Nimeshangaa siku moja nimesoma kitabu cha Mhubiri 10:7. Inasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Soma tena hilo andiko. Anasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi. Manake watu ambao hawakupaswa kumiliki maisha wanamiliki maisha. Alafu wale wakuu wanatembea kwa miguu kama watumwa. Unasomaje ile andiko alafu unalala? Huo usingizi unakujaje? Yaani kama aliyepaswa kumiliki anatembea na ambaye alipaswa kutembea ndo amemiliki, na unaambiwa wewe ndo mmiliki, unalalaje usingizi? Huo usingizi unashukaje kwanza? Yaani unasomaje habari za uwezo wa Mungu, nani anabadilisha maisha ya watu? Alafu wewe una maisha yako ni magumu, kuna vitu haviendi, kuna vitu unavihitaji havijaenda bado. Alafu unasoma unafunika na shuka na unakoroma. Unawezaje wewe? Hivi unamjua mwanafunzi anayesoma ili afaulu darasani? Hivi anacheza cheza? Hachezi, anasoma, akipata mwanya anasoma kwa bidii, anataka apate division 1. So yeye anakomaa hapo na anapata. The same na kwa Mungu huku, ukiweka bidii kwenye kumtafuta unampata, na ukimpata anakubadilishia maisha. Petro aliyekuwa mvuvi wa samaki, mtu wa kawaida. Jamani, mtu wa kawaida. Petro mtu wa kawaida, hajasoma shule yoyote, hana degree yoyote. Petro mtu wa kawaida anakutana na Yesu, anamwambia kuanzia leo nifuate, nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Petro anamfuata Kristo Yesu, ananyenyekea. Eti baada ya muda Petro yuko sokoni, yuko busy na mambo yake, wamama wanamfuata, wanaambia kuna dada mmoja alikuwa anatusaidia sisi wajane, amekufa na hatuna mtu mwingine kutusaidia. Petro asemi hivi, mbona sasa sina chochote cha kufanya kwenye hili? Anasema twendeni. Najiuliza, Petro, umesoma shule gani ya kufufua wewe? Hiyo shule ya kufufua umesoma wapi? Nikakumbuka kuna sehemu aliiona wakati Yesu anamfufua Lazaro, Petro alikuwepo pale. Na kwenye Yohana anasema mtu yote akinipenda haya nayo yafanya, naye anaweza kayafanya makubwa kuliko haya. Petro hasemi nipeni siku tatu kavu nikafunge. Pale pale Petro anasema tuondokeni. Anafika pale, anatoa watu nje, anasema Tabitha inuka. Ghafla Tabitha anainuka. Alafu mimi mtumishi Dennis nasoma hilo andiko, eti nalala na koroma. Never, never. Lazima nijiulize hii siri amedownload wapi? Ndio maana unasema una Yesu mkubwa, ukitoa kansa mbele yako unatetemeka, ukiambiwa na HIV unatetemeka, ujasiri wote unaisha, kwa sababu unajua wewe ndio unaponya, sio wewe unayeponya, ni yeye aliko ndani yako. Mamlaka hii unayo, lakini inahitaji ukue, uwe na ufahamu mkubwa kuhusu Mungu ili vitu vitokee. Huyo ni Petro. Hajasoma popote. Amekaa na Yesu miaka mingapi? Mitatu na kidogo. Tena mitatu na kidogo ndo amekaa na Yesu. Lakini muujiza wake wa kwanza anafanya, anafufua mtu. Mimi kwenye wokovu na miaka zaidi ya 10 na sijai kufufua mtu. Nimejaribu kuombea chura aliyekufa hajafufuka, paka aliyekufa hajafufuka, paka sasa napambana, nataka kufufua kitu. Historia iandikwe na mimi kwa jina la Yesu nimefufua. Sasa wamezaa, HIV zimepona, kansa zimepona, figo zimepona, lakini shauku yangu bado nataka nifufue. Basi ndio malengo ulionayo. Kwa hiyo siwezi kula sawa na wewe. Unakula milo miwili, milo mitatu, siwezi kula sawa na wewe. Unafunga wiki siku moja kwa wiki, siwezi kufunga sawa na wewe. Lazima nimtafute Mungu kwa namna yangu, kwa sababu kuna kitu nakitafuta. Nikikipata hamtaenda Nigeria tena, mtanitafuta nilipo, mtakuja tu. Na hii sio lazima mimi tu, hata wewe unaweza ukatoa watu Morogoro wakaja kwako, kwa sababu umebeba kitu cha thamani ambacho fedha haiwezi kununua. Imagine, mimi naambiaga watu, ukiona maisha ni magumu usihangaike, njoo kwenye injili huku mtafute Mungu, ukipata majibu ya watu umepata hela. Full stop. Yaani ukiona nikifanya biashara inashindikana, oh sipati ajira, hamna shida, shika Biblia yako hii vizuri. Jifungie sehemu, kaa hapo miezi 6, tafuta Mungu kwa bidii, tafuta majibu ya watu, njoo nayo. Sema mimi issue yote ya kansa, figo na tatua kwa jina la Yesu. Usiombe fedha, wakiponywa wenyewe watakuja kushukuru tu. Maskini umeuaga. Kazi hupati, Mungu humtaki. Kwenye maombi mpaka ubembelezwe, kufunga mpaka ulazimishwe. Baki na shida zako, Yesu wangu moyoni, nasonga mbele na imeisha hiyo. Tuwabembeleze kila kitu. Kwenda mbinguni tuwabembeleze, kubeba nguvu ya Mungu tuwabembeleze. Ha? Kama hamtaki bakini hivyo na maisha yenu. Siku moja eti niko kwenye ajira moja hivi kwenye walimu, eti bosi amesema uandike barua. Kwa nini watoto wako wamefaulu sana? Bosi uandike barua, la sivyo anafukuzwa kazi. Kaambia mimi nifukuzwe kazi, mimi nifukuzwe kazi. Yaani historia kwenye ulimwengu wa roho iandikwe na bidii nisafukuzwa kazi. Nikasema hapana. Huyu anataka kumfukuza kazi, yeye ndo ataondoka. Hata kwa ugonjwa ataondoka. Ni bosi, nikasema yeye anaweza akaumwa, akirudi hapa ameshasahau. Mbona unajiamini? Nikasema kuna kitu najua.
Nikakumbuka siku ya kwanza nienda kwenye ile shule kuomba nafasi ya kufundisha field, walininyima nafasi. Nilipotoka pale nje kwenye gate nikasema, Baba, katika jina la Yesu, nimekuja hapa kwa sababu ni karibu na nyumbani na mimi sina hela. Lengo la kuja hapa ni ili iwe rahisi mimi kufika. Wameninyima nafasi. Inabidi niende Raskazoni Tanga nikafundishe. Maana nilipata nafasi sehemu mbili. So mimi naenda Tanga, lakini nitakuja kufanya kazi kwenye shule na nitaacha alama kwenye shule. Nikaondoka, nikaja Raskazoni nikafundisha. Miaka mingi iliyopita nikafundisha. Nimemaliza nikarudi tena Morogoro. Nikaenda kwenye shule ile ile, bahati nzuri mama ameokoka. Nikamwambia nilikujaga hapa kuomba nafasi ya kazi ya field sikupata. Nimekuja kuomba kazi, lakini mimi nimeokoka. Nikiajiriwa kwenye shule yako hii, sahau kuhusu mapepo kusumbua watoto wala mambo mabaya mabaya, sahau. Akasema hamna nafasi. Nikamwambia okay, achana na mambo ya ajira, nipe nafasi na mtumishi wa Mungu kwenye shule yako, nitakwenda kuombea tu. Kijana mbona unaongea vitu ambavyo sijawahi kuvisikia? Yaani unaombaje kazi ya kuhubiri hubiri hapa na kuomba? Nikamwambia na nyinyi ni kazi. Wewe unajisikiaje kukaa na watu ambao ni walevi, wazinzi, waongo waongo hapa watakudanganya? Nipe hata nafasi tu niwe na washauri naongea nao. Akaniambia basi kaa hapo, utaanza na mshahara wa 200,000. Nikamwambia sio shida, mshahara sio shida. Kwanza nitaka niwe hapa. Kanipa mshahara wa 200,000. Kwa mwaka mzima nakula 200,000 yangu taratibu. Mwaka wa pili akaniambia tukae sana kwa ajili kama mwalimu. Akaniajiri, akanipa na shule na darasa, nikawa nafundisha. Nikiingia darasani mapepo. Ndio huyo aliniambia sasa tunafanyaje? Nikapiga miaka yangu mitatu pale, akaona sasa utaniharibia shule sasa. Akanipa mtaji, nikanunua speaker, nikaanza kazi ya Mungu. Hebu waza nisingerudi mara ya pili. Nani angenipa hela kuanzia huduma mimi? Hamna ananijua. Lakini kwa sababu nilirudi pale, kuna vitu nitamka.